Hello, mambo vipi mtazamaji? Ni wakati mwingine mzuri kabisa. Mimi ni Todo Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Safari ya bichi bado hujasema, Da Boxing Derby inaendelea kutaradadi, imebaki one week kuelekea safari ya bichi, na nikwambie nipo katika fukwe za Rongoni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Niko na bondia Suleiman Kidunda, yuko hapa kwa ajili ya kuweza kunena machache, lakini pia amekuja kufanya nini sitaki kukwambia, nataka umsikie mwenyewe ni kitu gani ambacho amekifuata katika fuko hizi za Rongoni. Suleiman Kidunda, mambo vipi?
Labek, mimi bwana nashukuru Mwenyezi Mungu niko safi.
Uko poa kabisa? Wewe unajua Kiarabu. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kaifa halik?
Taib.
Mzain.
Ah, baba unanikumbusha mbali, unanikumbusha mambo ya nilia Dubai hiyo kipindi niko nipo.
Shuf alana. Bana, nataka nisikie kitu kutoka kwako kwanza. Idea ya safari ya bichi kwa upande wako kama bondia umepokeaje?
Kwanza naweza nikasema kwamba da, yani hiki kitu kilichofanywa naweza nikasema mtu sio alitumia akili gani kwamba akaleta kitu cha tofauti, kwamba ngumi za ufukweni watu wanapigana ufukweni, watu wanaonaga kwamba ufukweni wanakuwa wasanii wanaimba imba tu, lakini sasa hivi ngumi kuna ngumi ufukweni, watu kwamba watu wanapigana huku watu wengine wanaogelea.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kimoja cha tofauti sana.
Ndio. Tumezoea kuona rekodi zikiandikwa katika michezo mingine, lakini kwa mara ya kwanza rekodi inaandikwa katika mchezo wa boxing ama mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi kwa mara ya kwanza fight inapigwa katika fukwe za bichi. Pengine kwa upande wako ukiwa kama bondia ambaye umeshafanya makubwa katika mchezo huu wa ngumi, unalizungumziaje hili la kuwekwa rekodi?
Ile kodi moja kubwa sana, kwa sababu unajua mimi mwenyewe binafsi sijawahi kwenda kupigana pembeni ya ufukwe.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi kwangu naona kwamba hiki ni kitu cha tofauti sana, kwamba hii ni bonge la rekodi.
Ndio.
Yaani da, yani na mimi niliomba hata nigewe na mimi hata mpinzani tu nipigane na mimi nitengeneze rekodi. Kwamba ni kitu cha tofauti kubwa sana.
Ndio. Bana, tukizungumzia safari ya bichi bado hujasema, tunazungumzia Da Boxing Derby. Ni dabi ambazo zinakwenda kuleta msisimko katika mchezo wa ngumi. Tuanzie na main card ya Oscar Richard dhidi ya Hassan Ndonga. Kwa upande wako ni fight ya aina gani?
Mimi kwanza cha kwanza naweza kusema ile ni bonge, yani ile bonge la fight.
Ndio.
Wenyewe watoto wa Dar es Salaam tunakwambia kivumbi, kwamba yani kivumbi leo, kwamba ni mabondia ambao wanajuana, ni mabondia ambao kwamba wako maeneo ya karibu, yani kwa maeneo ya karibu.
Kivumbi leo. Ndio.
Nasema hata kama hawajacheza ukubwani basi utotoni walicheza.
Walicheza pamoja.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana. Umeona kama kitu kwamba watu wanaojuana siku zote nakwambia hiyo game ni inakuwa tough sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni game sio ya kubeza, kwa sababu wote wana viwango vya hali ya juu.
Ndio.
Wote ni mabondia wazuri.
Ndio.
Kwamba yani kitu ambacho kwamba kitakopo ni hatari. Kivumbi, kivumbi.
Ndio.
Sasa hiki kivumbi kinafanyika katika ufukwe za bichi. Yani ni ufukwe za bichi hapa yani kinatokea vumbi kabisa, yani hapa leo hatari.
Nilizungumza na John Cena, nikazungumza na Bonisela, kila mtu akatoa maoni yake ya kuwa hakuna mtu ambaye anategemea kupoteza. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kushinda katika fukwe hizi za Rongoni hapa. Kwa upande mwingine, fight hii pia unaizungumziaje?
Yani nakwambia hii fight kwamba ni kila mtu unamzungumzia, kwa sababu ukimwambia Bonsela mtoto wa Manzese, John Cena mtoto wa Manzese, umeona watu kwamba wanajuana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo game kama hiyo inakopo game kali na game ya upinzani. Na hisi hii game watu wawai mapema, wakae karibu na ulingo.
Ndio. Wawai mapema saa ngapi?
Hapa natakiwa saa 7 tu watu tushafika hapa.
Saa 7 mchana hiyo.
Mimi ndakuja saa 5, ndakuja na boya wangu, ndakupo naogelea, nakuja hapa sijua, ndakupo na boya kabisa.
Ndio.
Nakuja na boya langu kabisa, naogelea. Kwanza anza kuogelea na nakuja kuangalia ngumi, baadaye nakuja kumalizia singeli kwamba yani kwamba siku ina burudani.
Unajua kucheza singeli wewe?
Mimi kama kawaida unanijua mimi nacheza sana, yani kwamba mimi hatari kwa kucheza.
Bana, nataka nipate maoni kutoka kwako. Umepata bahati ya kuzungumza na Watanzania ambao wamefika Rongoni Beach na umeweza kuzungumza nao machache. Hamasa kwa upande wako unaionaje kuelekea tarehe 22? Bado hujasema Da Boxing Derby.
Kwanza cha kwanza watu wameipokea vizuri sana.
Ndio.
Leo ni Jumapili, mechi ni Jumapili inayokuja, lakini unaangalia wingi ambao watu wamekuja kupokea hivi vitu. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa ndugu zangu wale wanaotoka mbali wawai mapema, kwa sababu hii inakopo hatari, yani hii kivumbi.
Kivumbi leo.
Hii kivumbi.
Neno la mwisho kwa wadau wa boxing hapa nchini.
Mimi neno la mwisho nasema wadau wa boxing watokee waje kuangalia, kwa sababu hiyo siku kuna Dada zetu nao wanacheza. Kwa hiyo yani ngumi za ngumi mchanganyiko. Kwa hiyo tunawaambia tuwawe pamoja huko madada nyumbani, kina kaka waje kuangalia burudani.
Nini ambacho wasisahau wakija Rongoni Beach?
Wasisahau nanili boya ya kuogelea, kwa sababu mimi mwenyewe nakuja nao bora mapema, niko nalo hapa. Naanza kuogelea, shatoka hapo naangalia ngumi na nakuja kumalizia na singeli. Baba kivumbi.
Nikushukuru sana.
Asante.